Somo linasema agano lako na Mungu ni bima ya wokovu wako wa milele. Maandiko ya somo yanatoka katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 16, lakini pia Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 5.
Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 16, Biblia inasema,
Amen.
na nyumba yako
Na nyumba yako
na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako,
na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako,
nacho kiti chako kitafanywa imara milele.
nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 5.
Biblia inasema, je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana?
Inasema Biblia, je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana?
Kwa kuwa amefanya nami agano la milele.
Kwa kuwa amefanya nami agano la milele.
Ina taratibu katika yote,
Anasema ina taratibu katika yote
ni thabiti, maana ni wokovu wangu wote
na ni thabiti, maana ni wokovu wangu wote
na shauku langu lote.
na shauku langu lote. Lengo la somo unayeandika ni kukufanya uishi maisha ya kumcha Mungu kwa lengo la kutafuta kusudi la agano lake kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma maandiko katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 kwenye huu mstari ama sura ya 7 yote, kuna vitu unaviona. Mungu anamtuma nabii Nathan kwenda kwa Daudi kumwambia maneno ambayo Daudi anayapokea kama agano la milele. Tumeona katika hiyo sura ya 7 mstari wa 16 Mungu anaahidi kwa kinywa cha Nathan kwenye maisha ya Daudi juu ya nyumba yake kuifanya kuwa imara na kiti chake cha enzi kuwa ni cha milele, na Daudi anapokea. Lakini pia Daudi anakuja anatamka katika hiyo sura 23 mstari wa 5 kama yale maneno ambayo Mungu alisema naye katika sura ya 7 kwamba aliyapokea kama ni agano lake la milele. Nataka uelewe hivi, Mungu haishi na watu wake nje ya agano. Mungu anaishi na watu wake ndani ya agano. Kuna mtu ananielewa hapa? Mungu haishi na sisi nje ya agano. Mungu anaishi na sisi wapi? Ndani ya agano. Nielewe vizuri hapo, sio na salisali tu, nielewe vizuri. Unamcha Mungu ukiwa unatafuta kusudi la kwa nini Mungu aishi na wewe milele. Ni kwa nini la kwa nini Mungu akuweke duniani kama mtakatifu. Ujue kusudi la kwa nini Mungu akuokoe siku ya hukumu. Uishi kwa kusudi la kwa nini Mungu akubariki. Uishi kwa kusudi. Sijajua kama kuna mtu anaelewa. Usipojua kusudi la agano la Mungu kwako, haujalijua agano la Mungu kwako. Na usipolijua agano la Mungu kwako, hautaweza kumcha Mungu ipasavyo. Ndio maana unaona tunavutana kwenye vitu vingi ambavyo ni majukumu ya muhimu mtu anatakiwa ayafanye. Kwa nini mtu huyu anaona kumtumikia Mungu ni mzigo ama haoni sababu? Kwa sababu hajui kama yeye ana agano na Mungu, na hajui kwa nini yupo hapa, na hajui kwa nini Mungu amempa nafasi ile ya kufanya hivyo. Kuna watu ambao maisha yao kabla ya wokovu walikuwa hawawezi kukaa mwezi mmoja wajienda kwa waganga. Leo hii Mungu amewapa ulinzi kwenye maisha yao, hawaendi kwa waganga wao wala watoto wao, wanalala wanaamka vizuri, watoto hawana chale wala nini. Mungu anayewalinda na kuondoa, aliwatoa katika utumwa akawalinda, leo hii wanaishi kwa amani, wanashindwa kutoa 2000 tu kwa ajili ya ulinzi hekaluni mwa Bwana. Kwa nini? Mtu huyu hajui. Kumbe Mungu alizuia adui asikutese tena, usiishi kwenye utumwa tena, ili ukae hapa, yeye sasa awe mlinzi wa maisha yako. Ulikuwa unapoteza hela nyingi kwa waganga wa kienyeji, leo hizi hela ulizipotezi tena kwa waganga wa kienyeji. Ikiwa kuna mchango wa ujenzi, unajua tunavyomtembelea Mungu ni asilimia ndogo sana kati ya vingi ambavyo tunakula, tunasomesha, tunajenga, tunamiliki. Kwa Bwana tunatoa kitu kidogo tu.
Lakini kwa nini kuna mivutano mingi? Kuna watu wachache sana ambao wanajua wapo kwa sababu gani. Naomba unisikilize. Mungu hatembei na watu nje ya agano. Mungu anatembea na watu ndani ya agano. Kuna faida ya kuishi na Mungu ndani ya agano kuliko kuishi na Mungu nje ya agano. Kama hakuna agano ambalo Mungu aliagana na wewe, kwa sababu agano inabidi ulitunze. Kama alipo agano la Mungu kuagana na wewe, kuna wakati utapotea. Kwani leo unaona wanachechemea kanisani, mnawaona huko mtaani, na watu ambao hawakuwa wa kukosa ibada, leo hii unaona hawapo kanisani na wako fresh mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na wanaendelea na maisha yao. Hivi unafikiria hawakuwa wa muhimu ama wao kanisani hawakuwa wanatumika kama wewe? Na wengine yamkini wewe ulikuwa unajua wapo kiroho kuliko wewe. Hushika maagano. Tafsiri yake, agano ama ahadi za Mungu kwetu ni hai kwa watu ambao wanamcha Mungu kwa mioyo yao yote. Na kila anayemcha Mungu kwa moyo wote, Mungu anayo kila sababu ya kukuahidi agano la milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Agano lina nguvu ya kukurudisha kwenye rehema za Mungu. Kumbuka nimesema Mungu ni mtunza maagano ashikae maagano na rehema. Sikiliza pointi. Agano lina nguvu ya kukurudisha kwenye rehema za Mungu, na hauwezi litenga agano la Mungu na rehema zake. Hauwezi, hakuna namna unaweza ukatenga agano la Mungu na rehema za Mungu. Ili agano la Mungu liwe hai, ni lazima kuwe na utakatifu. Sasa uovu ndio kitu cha pekee kinachoweza kulivunja agano la Mungu na watu wake. Hivyo basi, ni lazima rehema za Mungu ziwepo katikati ya agano la Mungu ili Mungu awakumbuke watu wake sawasawa na agano lake. Kuna mtu ananielewa hapa? Halo? Nisikilize. Nimesema hivi, huyu Mungu mtunza maagano na rehema, mshika maagano na rehema. Agano na rehema ni sifa ya Mungu. Tunapoongelea juu ya mtunza maagano, ni kwamba ahadi zake za umilele hazibadiliki. Lakini huwezi ukalitenga agano la Mungu na rehema. Na kazi ya rehema za Mungu kwa mtu ni kumrejesha mtu kwenye agano pale anapokuwa ameenda nje. Kwa sababu nimesema agano la Mungu na watu wake li hai katika maisha ya utakatifu. Ila uovu unapoinuka, uovu unakuwa kikwazo cha kuzuia ahadi za Mungu zisitimie kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa rehema ndiyo inaingia hapo kufanya kazi, kuondoa uovu ili agano la Mungu liwe hai kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu anakumbuka rehema? Kwa sababu kuna maagano aliwaahidi hao watu ambayo hayawezi kutimia ikiwa watu hao wataendelea katika uovu. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema zake, na yeye ni mwaminifu mshika maagano, atatoa mlango wa huyu mtu kutambua uovu wake. Ataachilia neema ya uwezesho ya huyu mtu kutambua makosa yake, na akitii anarejea kwenye agano ili Mungu alifanye lile agano kutimia. Mungu akupe neema uelewe hili. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 132 mstari wa 12, hapa mwandishi wa Zaburi anatuonyesha vile ambavyo agano linarithiwa kwa utii. Zaburi ya 132 mstari wa 12, Biblia inasema, wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha, watoto wao nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Kuna condition ambazo Mungu anaziweka kwa watu ambao wanafanya nao maagano, na condition zake ni hizi, kwamba usipotii agano halina nguvu kwako, halitendi kazi kwako. Sasa Mungu anataka watu watii ili agano liwe hai. Sijui kama unanielewa. Anasema hivi, watoto wako wakishika maagano yangu na shuhuda nitakazo wafundisha, Watoto wao nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Maneno haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia Daudi. Sijajua kama unaelewa. Ni maneno ambayo Mungu anamwambia Daudi kwamba nimeahidi kiti chako kitakuwa cha milele, sitaipungukia nyumba yako, lakini sharti ni hili, watoto wako wayashike maagano yangu, watoto wako washike yale ambayo nimewaongoza na shuhuda nitakazowafundisha. Kwa hiyo utii, tunaona hapa utii ndiyo njia inayoweza kuifanya agano la Mungu na mtu liwe imara. Pasipo utii hakuna agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ili Mungu afanye agano na wewe, anategemea utii wako. Kama huwezi kumtii Mungu, hakuna agano hapo. Asikudanganye mtu. Kuna watu wanasali kanisani, alafu wao wanajiona ni wapendwa kwa Mungu, fanyia Mungu vitu fulani, alafu lile jambo ambalo umetamani Mungu kumfanyia Mungu, Mungu anakuja anakutumia mtumishi wake kuja kuthibitisha juu ya hilo neno, juu ya hilo jambo ambalo kwanza ulilihitaji, alafu Mungu anakuongoza ama anakuonyesha njia sahihi ya kulifanya ama kulitimiza hilo jambo. Ni kwamba Mungu anazungumza na wewe. Lakini kuna watu wao leo wanasema ni mchungaji Nehemia amesema, ni Pastor Ebeneza amesema, ni mtu fulani, ni mzee wa kanisa Zawadi alikuwa anaongea leo. Asioanishe kile ambacho ana uhitaji nacho ama alimwambia Mungu na majibu yale yanayotoka. Kuna watu wengi ambao wanaenda mbele za Mungu wakimuuliza Mungu afanye nini, lakini wanakuja kupata majibu. Mungu anatumia watumishi wake kuwaletea majibu, lakini wao hawajui kama hayo ndio majibu ya Mungu. Sikiliza, hautamuona Mungu akija nyumbani kwako ameshuka kwamba ya mimi ndio Mungu nimeshuka. Hata siku ni lazima uwe mtii katika kila neno ambalo Mungu anasema na wewe. Sijajua kama unanielewa. Haleluya. Na Mungu ili afanye agano na watu wake anaangalia utii. Hapa tuoni neno agano, lakini Daudi kwenye sura ile 23 mstari wa 5 anataja kwamba ni agano. Kwa nini? Alizungumza na Mungu, Mungu aliongea na Mungu, Mungu akamjibu kwa kinywa cha Nathan, lakini Mungu hajasema neno agano. Sijui kama unaelewa. Naomba usome mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Amen.
Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako,
Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako,
nacho kiti chako kitafanywa imara milele.
nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Hayo ndo maneno ambayo aliongea Mungu, lakini Daudi anayapokea haya maneno na kuyatafsiri kwamba hili ni agano. Unasema kwa nini inakuwaje? Nisikilize, nisikilize. Ukitaka ujue agano ni nini, agano ni ahadi za Mungu kwa watu wake, ahadi za umilele za Mungu kwa watu wake. Mungu akikuahidi jambo, ina maana Mungu amefanya agano na wewe. Ikiwa Mungu amekuahidi juu yako na vizazi vyako, ameahidi katika maisha yako kwamba hii itakuwa ndio desturi yako ama desturi yangu kwako, hili ndilo nitakalokuwa nalifanya kwenye maisha yako. Kwa tafsiri nyepesi, ni Mungu amefanya agano na wewe juu ya hilo jambo. So inakuhitaji wewe kutii ili ile agano liwe hai. Inakuhitaji kuishi maisha matakatifu ili lile agano liwe hai. Yesu asifiwe sana. Ipo hivi, wewe ukitamka neno kwa Bwana kwamba nitafanya hiki na hiki na hiki kwa Mungu, hilo sio agano. Ni nini hiyo? Halo? Wewe ukisema kwa Bwana nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, kinakuwa nini? Nadhiri. Sio kama unanielewa? Lakini Mungu akisema nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, hilo ni agano. Sijajua kama unanielewa. Haleluya, haleluya. So kila agano liliposimama, Mungu aliapa kwa nafsi yake. Mungu hakutaka negotiation kati yake na yule anayefanya naye agano. Mungu alitaka mwitikio wa utii kwa yule anayefanya naye agano. Mungu alitaka kuona maisha matakatifu ili ile agano liendelee kuwa hai kwa wale watu. Kwa hiyo Mungu anafanya maagano na watu wake kila siku.
Nataka nikwambie kitu hiki. Ikiwa umekuja kanisani na umeokoka ili tu ukifa uzikwe, hilo sio agano. Kuna kuupokea wokovu kama agano. Na ikiwa umeupokea wokovu kama ni agano, nataka nikwambie jehanamu utakuwa unasikia tu kwa wenzako, hautaenda. Kwa sababu nimekwambia agano la Mungu lina rehema. Rehema ndiyo inayolikamilisha agano. Ikiwa Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako na wewe ukapokea kule kuokolewa kama ni agano, ukaupokea ule wokovu kama agano, ukasema nisipomtii Mungu mimi nitavunja agano. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu yupo kanisani kwa sababu anajua nisipoenda kanisani nikipatwa matatizo hawatanitendea. Huyu hajajua na aishi na Mungu kama agano. Nataka nikwambie hivi, tamani kuishi na Mungu kwa namna ya kiagano. Ikiwa utatoa sadaka, toa kama kwa kutaka kitu kutoka kwa Bwana. Na kitu ambacho tunahitaji kutoka kwa Bwana ni ahadi za umilele za Mungu juu ya maisha yetu. Ahadi za umilele za Mungu juu ya maisha yetu zitatuongoza na kututazama sisi na vizazi vyetu baada yetu. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hautahangaika, hautajisumbua, kwa sababu Mungu ataangalia neno gani alisema na wewe na atakuwa mwaminifu kuhakikisha yale aliyoyasema lazima yatimie. Na hata ikitokea kuna vitu vimeingilia hapa katikati, kuna uovu unataka kutokea hapa, Mungu atakuepusha kwa sababu ya uaminifu wa nini? Wa agano lake kwako. Sijajua kama unanielewa. Sasa Daudi kwenye huu mstari sura 23 mstari wa 5 anazungumza haya maneno akiwa anatambua, anasema je, sivyo ilivyo nyumba yangu mbele za Bwana? Huyu ni Daudi. Anaitazama nyumba yake kama nini? Anasema hivi, kwa kuwa amefanya nami agano la milele. Soma Biblia yako, hautaona mahali Mungu amesema na Daudi kwamba hili ni agano langu na wewe. Lakini Daudi kila aliposimama kuongea mbele za Mungu alisema Bwana amefanya agano na nani? Na mimi na nyumba yangu. Kwa hiyo anaitazama nyumba yake kama ni nyumba ya watu ambao wanaishi na Bwana milele. Anaitazama nyumba yake kama watu ambao wanasaidiwa na Bwana. Anatazama vizazi vyake kama watu wanaosaidiwa na Bwana. Amekaa kwenye kiti cha enzi kama mtu anayesaidiwa na Bwana. Na ndio maana Daudi alipotenda dhambi, akila alipotenda dhambi alikuwa analia na kutubu kweli. Rehema zinasimama kwa sababu analikumbuka agano la Bwana. Kwa kule kulia, ile toba inamrejesha tena katika agano. Unaweza kuwa uelewi. Utaona wakati Suleimani amekuja kupokea ufalme, Suleimani hakuishi kwa utakatifu 100%. Na Mungu akasema ninauondoa ufalme wako. Lakini Mungu akakumbuka, nilimwambia Daudi, tumesoma hapo kwenye sura ya 7 huu mstari wa kuanzia 14, anasema hivi, ufalme wako kwa mtoto wako hautaondoka, sivyo kama ilivyokuwa kwa Sauli. Tafsiri yake ni nini? Sauli alikuwa mfalme ndani ya Israeli, lakini ufalme wake uliondoka kwa sababu Sauli hakuishi na Mungu kwa agano. Mungu hakuna agano ambalo aliagana na nani? Sikiliza, kipindi Mungu anamchagua Sauli kuwa mfalme, alimsifia sana. Katika watu walisifiwa. Wewe unaweza ziona zile sifa alizopewa Daudi, kijana mtete sijui nini. Kaangalie Sauli alisifiwaje? Kaangalie. Anasema mtu aliyepanda hewani, mrefu, laini, kijana mzuri wa uso. Mungu akisema mzuri ni mzuri. Oh, yani ukisikia Mungu amesema huyu ni mzuri, sijasema wewe mbaya. Ila Bwana akikwambia wewe ni mzuri, tena aseme wa uso, maana kuna uzuri wa roho. Mimi hata mimi mzuri wa roho. Halo? Lakini kuna wale Bwana anasema huyu ni mzuri wa, lakini Sauli hakuthamini. Nimesema ili Mungu atamke neno la kiagano kwako anahitaji utii. Mungu alimjaribu Sauli mahali padogo tu, lakini Sauli akashindwa. Bwana akamwambia nendeni mkapige, lakini vile vitu vyote mtakavyovikuta mviweke wakfu, msichukue hata hiki. Kwa sababu gani? Wale watu walitenda uovu mbaya sana kwa Israeli. Kwa hiyo mkaue wote, msiache hata mmoja, hata mmoja. Sauli akaenda, wakachagua vitu vizuri, wakachagua ng'ombe wazuri, kondoo wazuri, vitu vya fedha, vya dhahabu, wakavificha. Bwana anamwambia Samueli, anamwambia ni nini hii amefanya Sauli? Mbona amefanya mambo haya?
Sauli anasema nini? Anasema nenda kamwangalie. Sauli anafika, Samueli anafika kwa Sauli, anamwambia ni nini nasikia masikioni mwangu? Nini maana ya hii sauti ninazozisikia za kondoo na ng'ombe masikioni mwangu? Sauli anasema, unajua watu walichukua, afu amemchukua Agagi mfalme, ameenda naye mbele za watu, amemuua. Yaani watu waone kwamba yeye anafaa kuwa mfalme wao. Kumbe Mungu hakutaka yale. Mungu ndo aliyemchagua uwe mfalme, lakini anataka kampeni. Watu wakaona wachukue kwa ajili ya dhabihu kwa Bwana. Bwana akamwambia, kwani Bwana? Samueli anamwambia Bwana anahitaji dhabihu kuliko utii. Nyingine, kama Sauli angetii katika siku zile, yamkini Bwana angetamka neno ambalo lingeenda kusimama kama agano kwenye maisha yake. Lakini kwa sababu hakutii, alikosa neno la kiagano. Ikiwa tutaishi katika utii kwenye kila neno ambalo litokalo kinywani mwa Bwana, tukamtumikia Mungu kwa utii, tutakutana na ahadi ya Mungu ya kiagano kwenye maisha yetu. Na ikiwa utaishi na Mungu kwa agano, nataka nikwambie hiyo ni bima. Halo. Asi unajua watu wanavyohangaika na bima, eh? Kama haujaajiriwa hauna bima. Wale ambao hawajaajiriwa serikalini hawanaga bima. Lakini ziko bima. Mtu akiona na mgonjwa wake anaenda anakata bima haraka haraka. Anakata bima ya mwaka ya kutibiwa bure, ili mgonjwa wake akatibiwe kwa bei gharama nafuu, kwa sababu watu wa bima wanapata first priority. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na wale ambao hawana bima. Kwa hiyo watu na bila bima ni gharama nyingi kuliko bima. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kuwa na bima hata kama hawajaajiriwa, wanaenda wanakata bima zao kwa ajili ya wao na wapendwa wao. Ziko bima za namna nyingi. Lakini mtu huyu akishakuwa na bima hana wasiwasi. Kwa sababu gani? Ikitokea hana hela na mtoto ameumwa, bado mtoto atatibiwa kwa sababu bima yake inamwakilisha. Kwa hiyo unapoishi na Mungu kiagano, tafsiri yake inakupa nafasi ya wewe kuwa na bima ya wokovu maisha yako yote. Hiyo ni bima ya umilele, kwa sababu hata ikitokea kuna vitu havijakaa sawa, bado Mungu hatakuacha. Kwa sababu gani? Akinyamaza kuna vitu vitaharibika. Sasa angalia, Mungu anamwambia agano hili nitakaloagana na wewe na mtoto wako halitakuwa kama kwa Sauli, kwa sababu Sauli nilimpa ufalme, alipozingua nikamfukuza. Ili jambo, ili neno Mungu anakuja kulikumbuka siku ambayo anamnyang'anya Suleimani ufalme. Suleimani ametenda uovu, inabidi ufalme wote utolewe kwake. Lakini Mungu anakumbuka, nilimwambia Daudi kwamba ufalme wako utadumu milele. Mungu anafanya nini? Mungu anachokifanya, anamwambia haya mataifa makabila 10 nitampa mtumwa wako. Unaelewa? Mtumwa wako atakuwa mfalme wa makabila haya 10. Haya makabila mawili, kwa sababu ya rehema za Mungu, Mungu anamwambia nini Daudi? Suleimani anasema makabila mawili tu nitayaacha yao upande wako kwa sababu ya mwanangu. Anasema kwa sababu ya mwanangu Daudi, kwa sababu ya agano nililonena na Daudi. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anakumbuka rehema kwenye maisha yetu ikiwa tu kuna agano aliloagana na sisi. Sijajua kama kuna mtu ananielewa hapa. Haleluya, haleluya. Moja kati ya sifa za Mungu tunayemwabudu nimesema ni mtunza maagano na ashikae maagano na rehema. Daudi alipokea neno la Mungu kama agano la Mungu na ilileta matokeo kwenye maisha yake. Bwana Mungu akasema ndani yako wewe. Nataka nikwambie, Jumapili kama sikosei, jana juzi niliwaambia kitu hapa. Nikamwambia hivi, Mungu anaweza kaahidi katika watu 1000 kwamba mtu mmoja nitamtendea hili, lakini ile ahadi ikawa inawahusu wale watu wote 1000. Sijui kama unaelewa. Yaani ahadi inawahusu wale watu wote 1000, lakini kati yao ndiye atakayetendewa ni huyu, lakini haijulikani nani. Hata kwenye taasisi, makampuni mbalimbali yanapoajiri watu, yanatafuta watu, yanatoa nafasi za kazi labda watu 1000. Si ndio inakuwaga hivyo? Mnatoka watu 1000, mnaenda kufanya interview. Mnaenda kufanya interview, lakini kumbe wao wanajua wanaohitaji watu 10 tu. Lakini wote mmeenda pale kwamba sisi tunataka nini? Tunataka kazi.
Lakini atakayeonekana anastahili ndiye atakayepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mnapoingia 1000 wote mmesajiliwa pale, mmejiandikisha pale, nyinyi wote mnastahili kupata hizo nafasi 10. Unaelewa? Wote mnastahili kupata nini? Lakini katikati yenu wanahitajika 10 tu. Mungu anamwahidi, anatamka kwa Israeli kupitia kinywa cha Musa. Anasema hivi, nitawaondolea nabii kati yenu. Anaongea kwenye mataifa yote 10 na ngapi? 12. Lakini hapa katikati wameishi, wanaendelea, wanaishi, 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 wanaishi. Agano linakuja kumdondokea nani? Daudi. Yakobo anamwahidi Yuda mtoto wake kuwa na ufalme wa milele. Lakini kipindi anamtabiria, kipindi anamtabiria hajui ataka kuwa mfalme nani. Lakini Daudi maisha yake ya kihusiano na Mungu yanamtofautisha yeye na mfalme aliyetangulia kabla yake, kwa sababu Sauli ndo alikuwa mfalme wa kwanza, lakini anamtofautisha na waamuzi wote, wote wakupata ahadi, wote wakupata ile neema. Yawezekana mpo watu 10 kwenye familia yenu, lakini wewe peke yako ukapata neema. Yawezekana kanisani wote tunafanya kazi, tunajenga kanisa. Halo? Wote tunajenga kanisa. Lakini wewe ukaona ahadi yako ya tofauti na sisi wengine wote. Kwa nini? Kulingana na wewe unamwangaliaje Mungu? Na unamwamini vipi? Na kwa namna gani unamtii? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Muda wangu umeniacha sana. Agano la Mungu na watu wake ni la vizazi, ni la milele, linadumu kizazi baada ya kizazi. Agano la Mungu na watu wake ni la milele, linadumu kizazi baada ya kizazi. Zaburi ya 119 mstari wa 89 na wa 90, Biblia inasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Umeiweka nchi nayo inakaa. Mungu akiahidi neno kwenye maisha yako, lile neno litadumu kizazi baada ya kizazi. Ishi na Mungu kiagano. Usiishi na Mungu kwa desturi. Ukiishi na Mungu kiagano, Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. Daudi analipokea neno la Mungu kama agano la Mungu kwenye maisha yake. Lakini sisi pia Mungu anaongea na sisi si mara moja, lakini namna ya sisi kupokea inakuwa shida. Yapo mambo mengi ambayo Mungu anasema na wewe na mambo mengine ambayo Mungu anasema na wewe ni ya kiagano. Lakini kabla hajafika Mungu kukutamkia, atataka hapa utii wako kwanza. Kuna watu ambao Mungu amewaambia, wewe nimekuinua, wewe nimekufanya uwe mlija wa kupitishia fedha zangu. Unasema sawa. Ukishakubali kuwa mlija, pale Mungu anapitisha sasa fedha zake kwako ili zikaifanye kazi yake. Ndio pana mtihani. Unaona wewe unastahili kuwa na zile fedha, alafu ukijisikia wewe kumsaidia Mungu ndio umsaidie. Lakini kipindi mnaagana maagano, Mungu alisema nini? Wewe utakuwa mlija wa kupitishia fedha. Tafsiri yake, weka anazo, fanya unachofanya, lakini nikizihitaji lazima zije. Sio, unanielewa? Weka anazo, fanya mipango yako, fanya biashara zako, endelea kuishi, jenga nyumba zako, lakini ikiwa mimi niliyeweka kwako nitazihitaji kwenye ule muda nazihitaji, usianze kunizuilia. Mimi ninao uwezo wa kufanya lolote kwako. Hiyo ndo tafsiri. Lakini watu wengi tunapigwa hapo kwamba Mungu anaweza kasema na wewe, wewe unakuwa unalipokeaje lile neno? Hii ilimfanya Daudi kuishi na Mungu akijua kwamba kumbe ana agano na Mungu. Na hapa asemi Mungu aliniahidi, anasema amefanya agano na mimi. Sijajua kama unanielewa. Mungu alimwambia Ibrahimu, toka wewe na nyumba yako, toka wewe na mke wako katika nyumba ya baba yako, uende hata mahali nitakapokuambia, huko nitakufanya kuwa taifa kubwa. Sijui kama unanielewa. Ibrahimu akatii. Kipindi hicho anaitwa Abraham, akaondoka, anakoenda hakujui. Je, Mungu akumfanya kuwa taifa kubwa? Haleluya. Na nataka nikwambie hata wewe leo hii umeokoka kwa sababu ya Ibrahimu. Unaelewa hicho kitu? Mungu aliwatenga Israeli na wengine.
Huo ndio uhalisia. Alafu watu wanachukulia pointi Wakristo wanasema mbona Wayahudi wao wanawachukia Wakristo? Lazima wawachukie Wakristo kwa sababu wakiwapenda Wakristo watakuwa wamemtii Yesu Kristo. Na Wayahudi wangemtii Yesu Kristo, wewe usingeokoka, unaelewa? Yaani Wayahudi, Israeli, kuna watu hawaelewi. Israeli wangempokea Yesu kama masihi wao, mimi na wewe tusingeokoka. Sasa kwa nini Mungu hawaachi Israeli? Hata Irani ipige watu wengine wanasema, kuna watumishi wakasema tuombe vita izuiliwe. Wewe unaweza kuzuia unabii. Mimi nasema ombeni vita iendelee kwa sababu Bwana anakuja. Halizuiliki hilo, kwa sababu kampeni ya mpinga Kristo ili atawale lazima uchumi uporomoke. Na ninampenda Irani sana. Irani the way anatumia hii pointi, na hisi amepata ufunuo kutoka kwa Bwana kwamba piga majirani wote. Unaelewa hicho kitu eh? Tafsiri yake ni nini? Uchumi utaporomoka. Uchumi ukiporomoka, mataifa yote yatakuwa mahitaji, yatatazama kuona shida chanzo ni nini. Sijui kama unanielewa. Wasomaji wa Biblia ndo wanaelewa haya. Ina maana hata ili mpinga Kristo asimame na kuweza kumiliki dunia, kuna mambo ambayo inabidi ayafanye, yahitajike, watu wayahitaji, afu aje ayafanye, ndipo wamkubali kwamba huyu ni nabii. Kwa sababu mpinga Kristo watakao mkubali wa kwanza ni Wayahudi. Yaani atakuwa mpinga Kristo mpaka Israeli itakapomkubali kwamba huyu ni nabii. Huyu ndio yule nabii wa Bwana. Huyu ndio yule Masihi, so huyu Yesu. Unakuwa confused eh? Kwa hiyo ni lazima uchumi uyumbe, ni lazima vita ziwe kila mahali, alafu atakapokuja mpinga Kristo atakuwa msuluhishi na mpatanishi. Yeye ndo atakayeweza kupatanisha hadi Israeli na Palestina. Unajua unaposikia Israeli na Palestina, watu wanadhania Palestina ni kitu kingine. Palestina ndo Wafilisti. Ukisoma kwenye Biblia ukasikia Wafilisti ndo Wapalestina hawa. Hiyo vita yao haijaisha na inaendelea kwa sababu gani? Israeli walikosa utii. Mungu aliwaambia mkienda kwenye ile nchi, wale ndio wenye nchi, sio nyinyi. Nyinyi mnatokana na Ibrahimu. Ibrahimu nilimtoa kwa babake nikamwambia hautalisi huko, njoo huku, mimi ndio nitakuwa Mungu wako. Waache baba zako waabudu miungu wengine. Na hata Tera alitoka naye, yeye kwa kiburi aliamua kutoka na Tera, lakini akamwambia sasa sikiliza, huyu Tera hatakiwi kwenda kule. Kaa naye hapa mpaka afe. Alipokufa akamwambia nenda huko. Kwa hiyo Mesopotamia wataendelea kuabudu miungu ya kule, lakini wewe utaniabudu mimi. Wewe utakuwa taifa. Likawa taifa linalo hang hewani, halina kwao. Wakaitwa Waebrania, manake wahamaji hamaji. Kwa hiyo kila walikokuwa wanaenda walikuwa wanajulikana hao ni watu ambao hawana kwao. Identity yao imepotea. Lakini Bwana anamwambia Ibrahimu katika nchi uikaayo na kuilima unayoitembea miaka yote ukihamisha mahema, nchi hii nitawapa uzao wako baada yako, lakini wataenda kwanza utumwani miaka 400. Baada ya miaka 400 nitawatoa kule na nitawarudisha hapa. Kwa hiyo wale Israeli wapo pale kiagano. Haleluya. Sasa angalia, nimesema Israeli wao wapo pale kiagano, na agano la Israeli na Mungu ni agano la mwili. Na ndio maana unaweza kumkuta Myahudi anavuta bange lakini ni mwana wa Mungu. Lakini mataifa, mnywa pombe, mvuta bange, mtenda dhambi sio mwana wa Mungu. Unaelewa hicho kitu? Na ndio maana unakuta Mwisraeli ni mzinzi lakini ni taifa la nani? Ana agano la Mungu la damu. Mimi na wewe tuna agano la Mungu kwa njia ya Yesu la imani. Sijui kama unanielewa. Sasa wao ili wapate haki, kibali na Mungu, agano ule uovu wao hauwazuii wao kuendelea na lile agano. Lakini Mungu anashindwa kuwatendea mema kwa sababu hawajamjua Mungu, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya kukosa utakatifu. Lakini Mungu kwa sababu yeye ni mtunza maagano na rehema, anaachilia rehema kwa ajili ya kukumbuka lile agano ili warejee wamkumbuke Mungu na Mungu atende kwenye maisha yao. Na ndio maana hapa katikati utaona Israeli hawamwamini Yesu, kwa sababu wao wangemwamini Yesu sisi tusingepata neema. Na kwa nini Mungu alizuia wao? Anasema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa nini alizuia wao wasimwamini? Wao nimekwambia wale wana bima ya wokovu kimwili, wana agano lao ni bima, kwamba acha wamkatae, acha wamkatae, Bwana anajua atawafanya wamkubali tu. Lini? Ni mpaka haya yatokee. Kwa hiyo wataendelea kutwangwa na kutwanga, na hakuna mtu atakayeifuta Israeli. Hitler alijitahidi, alitamani aifute Israeli yote, lakini alishindwa. Na haya mambo hayajaanza kwa Hitler. Watu wana historia za kina Hitler. Sisi tunaosoma Biblia tunaelewa Israeli hajaanza kupigana vita leo. Toka anatoka Misri anaingia ni vita tu. Alafu Bwana akamwambia ukifika kwenye ile nchi uwa wote. Yeye akaua baadhi ya watu akaacha. Ndio hao Wafilisti ambao wanawasumbua hadi leo. Wale Wafilisti ndio maana unaona ilipojengwa hekalu la Suleimani ndio pana msikiti. Ndio wanapoenda kuhiji Waislamu. Kwa nini? Wale ndio ardhi yao ile. Israeli hakuua wale. Bwana akasema kwa kuwa mjaua watakuwa miiba kwenu. Mungu anafanya hao wasimwamini Ili sisi tupate neema ya kumwamini Kristo. Kwa nini? Wale agano lao litawakumbuka, rehema za Bwana zitakumbuka lile agano na linakumbuka lile. Ndio maana hakuna mtu atakayeweza kuifuta Israeli. Kwa hiyo wao watakaa mpaka mpinga Kristo atakapokuja, na watamwamini mpinga Kristo, kwa sababu nataka nikwambie, Irani hawapendi vita. Sisi ndio tunaoshabikia kwa Irani chapa huyo, oh Israeli chapa huyo. Wao wenyewe wanaoishi katika zile nchi hawapendi vita hata kidogo. Vita sio nzuri. Sijui kama unanielewa. Vita sio nzuri. Wale hawatamani ile vita. Kwa hiyo atakuja mtu ambaye ataweza kupatanisha. Atakuja na atakayeweza kuzima hii vita yote. Muda huo mpaka dunia yote itasema hii vita ishe. Kwa moja ya kampeni ya mpinga Kristo ili atawale, jambo la kwanza anahitaji mataifa yawe na vita. Wahitaji mtu atakayeleta amani, ataleta upatanishi. Hadi Israeli watasema sasa huyu ndiye mfalme. Jambo la pili, uchumi uyumbe. Alafu yeye atakuja na plan B. Na jambo la tatu, atakuwa mtenda miujiza. Tena atatenda zaidi anayotenda Yesu. Soma Biblia yako. Zaidi aliyotenda Yesu. Lakini atukuzwe Yesu. Wakati huo watu wanamkubali na Israeli inamkubali, kanisa litakuwa limenyakuliwa. Kutakuwa na miaka 3.5 katika miaka 7 ya dhiki kuu. Hii miaka 3.5 Israeli na watu wote wataishi kwa amani. Lakini wale ambao watakataa chapa mpinga Kristo au watakuwa ni wanted, watatafutwa kote wauawe ili wapigwe chapa ya mpinga Kristo, kwa sababu yeye atakuja na slogan moja na condition moja kwamba asiye na alama ya mpinga Kristo haitaitwa mpinga Kristo, kwa sababu hawaijui kama ni mpinga Kristo. Lakini Biblia inataja katika kitabu cha Ufalume, kwa sababu hawatamkubali kama mpinga Kristo, bali watasema Masihi. Lakini katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema kwamba jumla ya hesabu ya hiyo namba itakuwa ni 660. Itakuja kwa namna gani, kwa njia gani sijui, lakini watasema lazima mtu awe na nini, na hiyo chapa, ili aweze kuuza na kununua. Sasa wewe ambaye umemjua Yesu na umebaki siku hiyo, hii wewe ambaye utabaki siku hiyo, ninyoshe mkono hivi. Nyosha mkono hivi. Kuna wale waliokuwa wanasinzia wakisikia tu nyosha mkono hivi wanajua ni kubarikiwa. Hao sasa ndo watajua kwamba kumbe nilikuwa nacheza, kumbe wokovu upo. Mbona Mama Debora ameondoka? Mbona Pendo ameondoka? Mbona fulani ameondoka? Lakini dunia itasema hakuna. Mpinga Kristo atachukua nafasi kwa sababu gani? Shule ya Mzee Malale itakuwa iko free. Ndugu wa Mzee Malale watajimilikia wale watakaobaki. Unaelewa hicho kitu eh? Aya, wafanyakazi kina Niko manager hayupo. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao hawana Yesu watapata nafasi ya umeneja pale. Kuna walimu pale kibao kina Wina, hao wote wameshaondoka, wamenyakuliwa, nafasi watapata ajira. Wapo watu watakao kufa kwa ajili ya hizi vita. Wapo watu watakaonyakuliwa. Kwa hiyo asilimia itakaobaki watu ni watakuwa sio wengi sana. Na wale watu ambao sio wengi, maisha yataanza kukaa safi. Watasema huyu sasa ameleta amani wakati sahihi. Na wale ambao wataki kupiga chapa, wale wote watakuwa ni wanted, ni maadui wa dunia, wa ulimwengu. Sasa wale ambao wanakataa kupiga chapa ni wale ambao wameshajua kwamba Yesu ni kweli amefika na amechukua kanisa, ameondoka. Wale ambao wamekosa kupigwa, ambao wamepigwa chapa, wao watakuwa wanajua hawa ni maadui, tuwapige tuwaue. Sasa kipindi hicho watu hao watajiokoa wenyewe, lakini dunia yote itakuwa ina amani, hadi Israeli itakuwa na amani. Mpaka Biblia inapotaja kwamba kutatokeza na chukizo la uharibifu, litajengwa hekalu la Suleimani pale pale ulipo msikiti, sisemi msikiti wanapohiji pale, kwa sababu hii vita ni lazima ikangushe ule msikiti ili kanisa hekalu lijengwe. Unaelewa hicho kitu? Sasa huyo mpinga Kristo ataweka dini moja, sarafu moja dunia nzima. Kutakuwa na dini hii na sarafu hii, na atakayekuwa anaabudiwa ni yeye. Sasa yeye ataenda pale Israeli kutoa dhabihu, inaitwa chukizo la uharibifu. Atachinja mnyama asiyekubalika. Watu wengine wanasema ni nguruwe, kwa sababu wanajua nguruwe hakubaliki Israeli. Unajua watu wengi hawaelewi. Wayahudi, dini ya Wayahudi, Uyahudi ni dini, unaelewa? Hawana tofauti sana na Uislamu kwa sababu wanaamini kitu kimoja. Wayahudi hawaamini agano jipya. Wayahudi wanaamini agano la kale. Na hao Wayahudi dini yao kuna dini mbili mule ndani, madhehebu mawili. Kuna Mafarisayo na kuna Masadukayo. Masadukayo wanaamini vitabu vya sheria tu. Naona nimekuingizia somo ndani ya somo. Lakini Mafarisayo wao wanaamini vitabu vyote vya manabii, yani agano la kale lote. Masadukayo hawaamini kiama ya wafu, lakini Mafarisayo wanaamini kwamba kuna kiama ya wafu. Lakini namna yao ya ibada ni moja, na wanaingia kwenye masinagogi, kwenye hekalu, wote wanasali hapo hapo. Lakini kila mmoja anaamini lake. Hawa wanaamini hiki, hawa wanaamini hiki. Sasa ndio maana unaona namna yao ya ibada ni kama Waislamu, zile desturi zao. Kwa sababu gani? Wale wana agano la Mungu kwa mwili, lakini sisi hekalu la Mungu sio hili jengo. Ndio maana hata hili jengo likifutika bado kuna watu utawakuta hapo majumbani kwao wanapiga ibada, haleluya haleluya nini. Hekalu ni miili yao. Ndio maana Bwana anataka tuwe watakatifu.
Sio kuna wakati tu watakatifu, kuna wakati wewe watenda dhambi. Agano lako na Mungu ni lipi? Israeli wao wataokolewa baada ya lile chukizo la uharibifu. Watagundua kwamba kumbe huyu sio nabii, huyu ndo mpinga Kristo. Kwa sababu gani Israeli wataamini? Nabii wa uongo atatokea Israeli. Kasome kipindi Yakobo anawabariki watoto wake. Kaangalie Dani alimwambia nini? Alimwambia wewe ni nyoka asimamaye njiani na kumgonga farasi. Ina maana huyu atakuwa ni nabii wa uongo. Kwa hiyo nabii wa uongo atatokea Israeli, atawaambia huyu mumwamini ndio Kristo mwenyewe. Kwa hiyo watamwamini mpinga Kristo wakiamini ndio Kristo mwenyewe. Lakini baada ya chukizo la uharibifu watagundua kwamba wamedanganywa. Muda huo imepita miaka 3.5 na mimi niko mbinguni na Baba. Wangapi nitakuwa nao? Halo. Sasa wakati huo hawa jamaa wanakuja kusanuka, miaka 3.5 imepita. Wanaanza kumkataa. Wanapomkataa Israeli wanakuwa adui wa dunia. Watapigika isivyo kawaida kwa sababu dunia yote itakuwa kitu hiki. Kwa hiyo Israeli atakuwa peke yake. Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo atapigika. Kule kupigwa ndo atakuwa anajiokoa kwa damu yake, kwa sababu hakumwamini Kristo aliyepigwa kwa ajili yao. Sijajua kama unanielewa. Na Biblia inasema mifereji, yani damu zitakuwa mifereji kimo cha farasi katika Israeli, mpaka itafika wakati watachonga mifereji. Watachonga mifereji ili damu zipite kimo cha farasi. Zile damu ndo watakuwa wamejikomboa kwa damu zao wenyewe, na watakao kufa katika ile vita wote watakuwa watakatifu kwa Bwana. Na ndio ile faida ya nini? Ya agano, kwamba agano lina rehema. Hata kama mtu huyu anaonekana kabisa hastahili, lakini rehema zitamrudisha mtu huyu ili akalirithi agano lake na Mungu. Kuna wangapi wananielewa? Mungu akupe neema ya kuishi na Mungu kwa agano, kwa sababu kesho yako haitakuwa kama ilivyo leo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo.